Uhaba wa vifaa vya kujizuia kuambukizwa virusi vya homa ya Corona, idadi finyu ya maabara ya kupima virusi, hitaji la kuwafunza wafanyikazi wa afya, pamoja na ufinyu wa bajeti ya kukabiliana na janga hili bila kusaza athari ya kiuchumi ndizo sababu zinazowakwaza magavana kwa sasa.
All 47 counties in total have received only 2,805 PPEs kits instead of the proposed 305,000. Neighboring countries confirming cases of COVID-19, border counties need to be classified among the high-risk counties for heightened surveillance.
Magavana wakihisi kwamba ni orodha ndefu, orodha nono ya yanayofaa kufanywa na serikali kuu na zile za kaunti katika kukabili janga la COVID-19.
Currently, there are only two laboratories at the national level, at KEMRI and Nairobi Influenza Laboratory are able to test the virus. Only two in the country. County lab personnel so far have been trained, but not equipped to collect specimens. This is in itself is a great risk for the country should the disease spread rapidly.
Many of them have already set up emergency centers in their level 4 and level 5 hospitals in all the counties across the country. This is very necessary in terms of preparedness to confront this because it can happen anywhere.
Hizi testing centers, tuache hii mambo ya centralization ambayo tulikuwa nayo kutoka tupate uhuru, ambayo tunaona bado devolution kwanza ijaingia katika mioyo na system ya watu wengine wa national government. We always need to think about to decentralize things.
Aidha, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ameidhinisha marupurupu ya kipekee kwa wahudumu wa afya katika kaunti hiyo, ikiwa ni katika jitihada za kukabili udhia huo. Na huku kila jitihada zikifanywa, wamewataka Wakenya kuwa watulivu na kukoma kueneza uvumi kuambatana na ugonjwa huo ambao umeathiri takriban watu 180,000 duniani na zaidi ya vifo 3,000. Caleb Ratemo, K24, saa 1.